Salama kabisa.
Salama. Kila ambacho kimekuwa kinazungumzwa na Watanzania ni kwamba Yanga kutoweza kujaza uwanja wa Taifa.
Yalibaki kuwa maneno, lakini sisi kama kamati, kushirikiana na kamati ya utendaji tumefanya kazi yetu na uwanja umefurika leo.
Kipi kimefanyika kuweza kujaza uwanja wa Taifa?
Kubwa ni hamasa, wanayanga wameonyesha kuiamini timu yao na leo waliona kwamba ni fursa pekee ya kuja kushuhudia timu yao mpya katika kujiandaa na msimu. Kwa kubwa ni kwamba wamekuwa na imani sasa, imani ambayo ilikuwa imeondoka. Na sisi kama kamati ya hamasa tulifanya kazi yetu kuhakikisha kwamba tunarudisha imani hii, na leo ni mwanzo, naamini huko mbele wataendelea kufanya hivi.
Namba kubwa ya mashabiki imeonekana kutoivaa jezi ambayo imetambulishwa ya Yanga.
Ni kweli, lakini muda sio mrefu naamini uongozi wa Yanga watatoa taarifa ya utaratibu gani utatumika waweze kuipata. Wataipata muda sio mrefu.
Naam, Yanga anakwenda kucheza na Kariobangi Sharks ya Kenya ambayo imewahi kuifunga Yanga hapa Tanzania. Labda kwa kikosi hiki ambacho kimetajwa, una matumaini na Yanga kuweza kushinda mechi ya leo?
Walifunga Yanga ya zamani, hii Yanga nyingine hii. Naamini kabisa watafanya vizuri. Ndio.
Na cha mwisho kwa wapenzi wa soka na wana Yanga kwa ujumla, na upande wa pili pia nao ambao Simba Day inafika muda sio mrefu.
Natakia kila la heri mashabiki wote wa timu ya Yanga na timu ya Yanga kwa ujumla. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya hamasa nimefanya kazi yangu, nimeifikisha hapa, naamini uongozi wataendelea. Lakini vile vile nawatakia heri ndugu zetu wa Simba katika tamasha lao la siku ya Jumanne. Naamini yenyewe litafana, na huu ndo hasa unaleta ushindani mzuri katika soka katika nchi yetu ya Tanzania. Salama kabisa.
Salama. Kila ambacho kimekuwa kinazungumzwa na Watanzania ni kwamba Yanga kutoweza kujaza uwanja wa Taifa.
Yalibaki kuwa maneno, lakini sisi kama kamati, kushirikiana na kamati ya utendaji tumefanya kazi yetu na uwanja umefurika leo.
Kipi kimefanyika kuweza kujaza uwanja wa Taifa?
Kubwa ni hamasa, wanayanga wameonyesha kuiamini timu yao na leo waliona kwamba ni fursa pekee ya kuja kushuhudia timu yao mpya katika kujiandaa na msimu. Kwa kubwa ni kwamba wamekuwa na imani sasa, imani ambayo ilikuwa imeondoka. Na sisi kama kamati ya hamasa tulifanya kazi yetu kuhakikisha kwamba tunarudisha imani hii, na leo ni mwanzo, naamini huko mbele wataendelea kufanya hivi.
Namba kubwa ya mashabiki imeonekana kutoivaa jezi ambayo imetambulishwa ya Yanga.
Ni kweli, lakini muda sio mrefu naamini uongozi wa Yanga watatoa taarifa ya utaratibu gani utatumika waweze kuipata. Wataipata muda sio mrefu.
Naam, Yanga anakwenda kucheza na Kariobangi Sharks ya Kenya ambayo imewahi kuifunga Yanga hapa Tanzania. Labda kwa kikosi hiki ambacho kimetajwa, una matumaini na Yanga kuweza kushinda mechi ya leo?
Walifunga Yanga ya zamani, hii Yanga nyingine hii. Naamini kabisa watafanya vizuri. Ndio.
Na cha mwisho kwa wapenzi wa soka na wana Yanga kwa ujumla, na upande wa pili pia nao ambao Simba Day inafika muda sio mrefu.
Natakia kila la heri mashabiki wote wa timu ya Yanga na timu ya Yanga kwa ujumla. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya hamasa nimefanya kazi yangu, nimeifikisha hapa, naamini uongozi wataendelea. Lakini vile vile nawatakia heri ndugu zetu wa Simba katika tamasha lao la siku ya Jumanne. Naamini yenyewe litafana, na huu ndo hasa unaleta ushindani mzuri katika soka katika nchi yetu ya Tanzania.